Lakini tukaona kwamba kutokana na mambo ambayo yamekuwa yanalalamikiwa na wadau mara kadhaa na tumeona yakiripotiwa katika media mara kadhaa, kwa tufungue wanasema room, tufungue chumba cha majadiliano kama taifa kwamba je, ni kweli tunahitaji kuendelea jeshi la polisi kwa muundo uliopo sasa au tuwe na chombo fulani fulani katikati cha kushughulika na makosa ya mbalimbali ya kimaadili ya baadhi ya polisi ambao sio waaminifu. Kwa tukawa tumeandaa andiko fupi tu ambalo nadhani waheshimiwa wabunge wote mtakuwa nalo hapo mezani. Tujaribu kuonesha ni kwamba katika wakati huu taifa letu linahitaji kweli kwamba kuwa na chombo huru ambacho kitashughulika na masuala ya kinidhamu, masuala ya malalamiko ya wananchi, kwa mfano wananchi kuuawa wangali mikononi mwa polisi kwenye vituo vya polisi. Na tumesikia juzi, tumejaribu kuonesha hapa kwamba hata Mheshimiwa Rais mwenyewe katika matukio kadhaa hivi karibuni amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba kumekuwa matukio mengi ya polisi ambayo yanatia mashaka. Kwa mfano naona kwamba hata kuna siku ile kuripotiwa polisi walikwenda machinjio ya Vingunguti wakachukua nyama pale ya machinjio. Wakadai kwamba hizi nyama zilikuwa hazina hadhi au viwango vya matumizi ya binadamu. Lakini Mheshimiwa Rais alipotoa kauli kwamba hiyo haikuwa sawa, polisi wale kama wakageuka wakasema hao polisi walichukua wafanya jambo tumewachukulia hatua. Lakini wale walisema nyama zile zilikuwa chini ya kiwango, zilikuwa zimejapimwa, kwa tukwenda kuziteketeza. Lakini alipotoa kauli Mheshimiwa Rais wakageuka akasema tumechukua tu. Lakini tukio la pili ndio ni kwamba juzi tu Mheshimiwa Rais alitoa kauli kule akiwa ndani njiani kuelekea Musoma, Mwanza, kwamba jeshi la polisi linatumiwa mambo mengi. Sasa aliweza kutumiwa lenyewe na likafanya uchunguzi lenyewe, ikamlazimu kuunda kumwagiza waziri mkuu kuunda kamati ya kwenda kufanya uchunguzi, ambayo in fact tutasubiria majibu yake tuone itakuwaje. Tukaona kwa kauli zote za mkuu wa nchi mwenyewe anaona kwamba polisi bado hawezi kuchunguza wenyewe. Tunahitaji kuwa na chombo ambacho kitaweza kufanya kwa kama na oversight independent body ya kushughulikia masuala yote ya kinidhamu, ya kimaadili na malalamiko ya wananchi mbalimbali ambayo kitashughulika na mambo hayo na kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika juu ya polisi hao wachukue. Sababu ni kwamba polisi wenyewe kwa muundo ulivyo, kwenye hatua ya ngazi ya chini kabisa mamlaka ya nidhamu ya polisi ni OCD. Kwenye ngazi ya mkoa mamlaka ya nidhamu ya polisi ni RPC, ambapo kwa mujibu wa PGO RPC anaweza kufukuza kazi polisi hao kulingana na cheo cha polisi husika. Lakini kuna baadhi ya polisi kwa cheo chake RPC hana mamlaka ya kufukuza kazi, anaiforward kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP. Kwa mfano polisi wa kuanzia cheo cha inspector, ACP, DCP, SACP, mamlaka ya RPC ana sisi sababu ni polisi mwandamizi wa juu sana. Lazima mamlaka ya nidhamu hiyo ni IGP. Sasa pale juu kwa IGP tuna efficiency sana gani ya vile vyombo vya pale juu ya kuweza kurecommend huyu askari. Tulikuwa tukiona na nyewe waheshimiwa ni mashahidi kwamba RPC mwenye cheo kwa mfano cha ACP anaharibu mkoa fulani, anapelekwa makao makuu ya jeshi la polisi. Inakuwa ni kama kwenda kupumzika. Tumeona matukio kadha wa kadha. RPC au polisi yote mwandamizi yuko mkoa fulani, whether mpelelezi au whoever, anafanya kosa, IGP atakifanya kumtoa pale, anampeleka makao makuu ya jeshi la polisi kwenda kumalizia muda wake na kustaafu. Lakini as far as maadili is concerned, hakuna hatua za kwanza za chukua. Lakini pia mfumo wa jeshi la polisi ulivyokaa kwa sasa, mambo mengi hayawalazimu kuja kutoa taarifa hadharani kwamba askari huyu alichofanya hiki, wamechukua hatua hii. Yaani hawako responsible moja kwa moja kwa umma kwamba malalamiko ya askari huyu tumechukua hatua hizi hapa. Kwa hiyo no one is sure kwamba kosa la askari fulani kwenda alichukuliwa hatua au hakuchukuliwa hatua. Na muda mwingine naona kwamba tumeshuhudia juzi, sasa mambo ambayo kwenye media tutasema sio dhambi. Kwa mfano kuna askari mmoja aliyetumiwa yule ambaye alinyoshea bastola Mheshimiwa Nape, tukaambiwa kwamba hakuwa polisi. Lakini tunashuhudia juzi tena kwamba alihamishiwa Mtwara. Sasa tumeona kizimbani tena. Kwa hiyo ukajiuliza mambo kama haya, responsibility na efficiency ya jeshi la polisi kwenye mamlaka za kinidhamu bado kuna changamoto. Kwa hiyo kwamba tufungue Pandora's box mjadala na waheshimiwa wabunge, sababu ndio ni wawakilishi wetu, tuone kuwa na haja ya kuanzisha hii discussion kwamba je, muundo wa jeshi la polisi wa sasa unatosha au tuna haja ya kufanyia mabadiliko. Sisi tukaja na mapendekezo kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na chombo huru cha kushughulika masuala ya kinidhamu ya jeshi letu. Na tukasema kwamba kiitwe ni kama iitwe tume ya kushughulika na vitendo vya utovu wa nidhamu na mauaji ya wananchi wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, an independent police oversight civilian body. Na tukasema kwamba muundo wake uweje sasa. Moja ni kwamba kuwe na mwenyekiti wa chombo hicho ambaye atakuwa ni judge mstaafu wa mahakama ya kuu au mahakama ya rufani ambaye atateuliwa na rais. Lakini pia kuwe na katibu ambaye atateuliwa pia na rais. Lakini pia kuwe na wajumbe 10 kutoka Sehemu zifuatazo, kwa maana wawakilishi: moja, mahakama yenyewe; pili, ofisi ya DPP; tatu, ofisi ya AG; nne, ofisi ya Rais na utawala bora; tano ni tume ya haki za binadamu na utawala bora; sita, TAKUKURU kwa maana ya kama ni swala la kirushwa au involved pale; saba ni tume ya utumishi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Mbunge, mtakumbuka mwaka jana mlifanya mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi nadhani, mkaunda tume ya utumishi nadhani wa zile nembo ziko za mambo ya ndani, zile vyombo kwa maana ya polisi, magereza, fire, uhamiaji. Sasa na tume ya pamoja ile, kwa kuwa pia na mwakilishi pale. Lakini pia tukasema kwamba wajumbe hao wote wanatoka pande zote mbili za muungano, kwa maana Tanzania mainland na Tanzania Zanzibar, kwa kuzingatia kwamba jeshi la polisi ni swala la muungano. Kwa hiyo hayo ndio kwa mapendekezo yetu. Sasa how do we reform hiki chombo, utaratibu wa kuunda? Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Bunge, utaratibu wa kuunda vyombo hivi uko aina kuu tatu. Moja, mnakiunda kwa mujibu wa katiba, kwa chombo cha katiba, lakini hili itakuwa ni ngumu kwa sababu katiba yetu hiki chombo hakitambui, na tunafahamu wote kwamba muundo wa kuamend katiba ni mgumu kidogo katika nchi yetu, itachukua muda. Kwa hiyo tukaona hatua ya pili weza ni kuiamend jeshi la polisi yenyewe, kukiingulisha chombo ambapo penyewe sisi tukaona kwamba by practice ni vyema tukaunda sheria mpya inayounda hicho chombo. Na sio mara ya kwanza, tuna organ nyingi hapa nchini ambazo zimeundwa kwa sheria mpya. Kwa mfano tuna tume ya utawala bora inaundwa na sheria yake inajitegemea, tuna tume ya kurekebisha sheria ina sheria yake, tuna tume mbalimbali ambazo zimeundwa kwa sheria ambayo inajitegemea. Kwa hiyo sisi tukasema the best way itakuwa ni kuunda sheria mpya inayokiunda hicho chombo ambayo itaweka utaratibu sasa wa wajumbe wa kichwa hicho chombo watatoka maeneo gani, kwa tulipendekeza hapa, mamlaka yake ni yapi, watawajibika kwa nani na watafanyaje kazi. Na mwisho kabisa, kwa ufupi sana sababu ya muda, nataka tuwape muda zaidi nyinyi mtushauri. Tukatoa mifano kama unajua unapoenda kwa waheshimiwa wabunge kuwasilisha, huwezi kuja na porojo tu, lazima uje na mifano ya nchi. Unasema ni best practice. Kwa umesema unataka chombo hiki, umejifunza kutoka nchi gani? Kwa hiyo tukasema kwamba tuna wenzetu duniani. Sasa Tanzania ni sehemu ya dunia na sio dhambi kujifunza jambo zuri na ikiwezekana kuiga kutoka wenzetu. Kwa tumejifunza kutoka nchi 10 za Afrika na kwa wenzetu kwa mabara mengine ambazo zina hivi vyombo. Kwa mfano wenzetu wa South Africa inaitwa the Independent Complaint Police Investigation Directorate. Wao wanacho kama sema shangazi kwamba hiki chombo kiko tofauti kabisa na polisi, kinajitegemea. Kinapokea malalamiko ya wananchi, mambo ya kinidhamu ya polisi, mauaji ya wananchi wakiwa miongoni mikononi mwa polisi na kadhalika, na baadaye kinatoa taarifa kwa umma na mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa dhidi ya polisi ambao wamebainika kufanya hivyo vitendo. Wenzetu kwa nyuma tu kwa wenzetu Kenya, wao wana kitu kinaitwa Independent Policing Oversight Authority, mamlaka ya kushughulika jicho la wananchi ya matukio mbalimbali ya mambo yanayofanywa na polisi, na kiliundwa mwaka 2012 kwa sheria ya bunge ya mwaka 2011 na kinafanya kazi mpaka leo. Kina mwenyekiti na kina katibu. Kwa hiyo polisi anapofanya madudu, kazi yao kama wananchi wanaandika barua wanapeleka pale, na wao wanafanya nani yao mapendekezo, recommendation, wanachukua hatua. Malaysia wana Independent Police
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, na siku ya leo tuko hapa Dodoma, tumepata semina ya kupitia sheria mbalimbali kupitia hawa wenzetu wa Legal and Human Rights Center, ambapo mimi binafsi ushauri ambao nimeutoa ni kwamba tunapokuwa tunachagiza masuala ya kisheria na haki za binadamu, ni vyema sasa LHRC pia ibebe ajenda ya ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanasiasa, hususan wanawake wanasiasa, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo tunataka tufanye katika kuimarisha haki ni pamoja pia na haki ya kidijitali. Pale ambapo kunakuwa kuna ukatili wa kijinsia mitandaoni ambao ni mkubwa, unapelekea kufifisha na kudumaza ushiriki wa wanawake wanasiasa mitandaoni, kwa sababu tunapitia ukatili mkubwa sana ambao ni mahususi kwa sababu tu ni mwanamke. Naweza nikatoa tu mfano mdogo, pale ambapo mwanamke anawasilisha, hasa mwanamke mwanasiasa au tuseme mwanamke mbunge mwanamke anawasilisha kwenye mitandao ya kijamii hoja yake aliyochangia ndani ya bunge. Ile hoja inavyojadiliwa, haijadiliwi hoja katika muktadha wa hoja husika, bali inabadilishwa na inaanza kujadiliwa katika ujinsia, yani ke, jambo ambalo ni hatarishi, jambo ambalo linapelekea wanawake wengi wanasiasa kutoshiriki mitandaoni na moja kwa moja inawanyima ile haki Haki yao ya kutumia mitandao. Na zaidi ya hapo inaleta changamoto kubwa zaidi ya kufanya hata wale wanawake na mabinti ambao wanatamani waingie kwenye siasa wanarudi nyuma baada ya kuona wale wanasiasa wenzao yale ambao wanafanyiwa. Na nimeisema hii leo kwa sababu sijawasikia bado sauti ya LHRC katika hii ajenda ya kupinga ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa wanawake wanasiasa. Kwa hiyo mimi leo kwa unyenyekevu mkubwa sana nimewaomba hawa LHRC, nimewaomba pia MISA Tanzania, maana bahati nzuri alikuwepo mwenyekiti hapa, waone namna gani ambavyo watashirikiana na sisi kikundi cha wabunge vinara wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake wanasiasa. Asante.
Mimi naitwa Salome Wycliffe Makamba, ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga. Leo nimepata fursa ya kujadili kuhusiana na swala la mwenendo wa jeshi la polisi, hasa kwenye masuala mazima ya kutekeleza haki zao za kukamata na majukumu yao. Kiukweli ipo haja kubwa sana, na nashukuru kwamba sasa tumefungua mjadala wa kujadili namna ya kulivunja vunja jeshi la polisi kwa maana ya mamlaka yake. Kwa sababu mwisho wa siku ni principle of natural justice. Hauwezi ukawa unakamata wewe, unapeleleza wewe, unapeleka kesi mahakamani wewe. Haki tu sio kwamba itaonekana, yani itaonekana haki haijatendeka. Ni lazima, na sio kwamba sisi ndo tunaanza, labda pengine sisi tumechelewa. Nchi nyingi duniani zinafanya hivyo, zimeshatenganisha, na hata Zanzibar pia wako mbele kwenye jurisprudence hii ya uendeshaji wa jeshi la polisi, wako mbele kidogo. Uingereza wanafanya, wametenganisha. Kitengo cha upelelezi ni tofauti na kitengo cha polisi wale wanaohusika na kukamata, na pia ni tofauti na kitengo ambacho kinakwenda kupeleka kufungua kesi mahakamani kwa maana ya mwendesha mashtaka wa serikali. Kwa hiyo ni lazima tuvitenganishe hivi vyombo ili kuweza kutoa kubalance mtu asionewe kwenye wakati ana haki yake iko questioned, asionewe. Kenya wanafanya, it's a best practice. Malaysia wanafanya. Kwa hiyo sio kwamba sisi tutakuwa wa kwanza, pengine tutakuwa tumechelewa kufanya jambo hilo. Na niseme tu na nitoe wito kwamba nikisema mimi Salome peke yangu nitaonekana kama ni jambo langu, lakini kwa mfano kwa kesi iliyotokea mfanyabiashara wa Lindi au Mtwara nafikiri, media ilifanya kazi yake, familia ilifanya kazi yake kutoa taarifa, media ikafanya kazi yake ika capture hiyo information ikaleta, serikali ikafanya kazi yake, bunge litafanya kazi yake, na wananchi nao wana kazi yao ya kufanya. Kwa hiyo huu ni mjadala ambao tumeufungua kama taifa. Tunamshukuru Rais ameizungumzia pia, inaonyesha kwamba kuna political will ya kuunpack jeshi la polisi na kutenganisha vitengo katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa ni wakati maalum Legal and Human Rights Center, watu hao wanaohusika na haki za binadamu wako on top of it. Ni wakati maalum sasa wananchi kutoa maoni yao, nini wanadhani muundo uweje, nani awepo kwenye idara gani, watu gani wahusike kwenye upelelezi, tume itakayoundwa, tume maalum ya kushughulikia ili tatizo la watu kufia au kuteswa kwenye mikono ya polisi. Hiyo tume itakayoundwa iweje, nani awepo, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, labda watu wa TAKUKURU, wananchi, NGOs. Lazima tutoe maoni kwa pamoja ili tuweze kwenda pamoja kama taifa.
Una nafasi ya kupeleka hoja binafsi bungeni.
Naam.
Wewe kama mbunge huoni kwamba ni wakati mwafaka wa kupeleka hoja bungeni kuhusiana na muundo wa jeshi la polisi na matukio?
Kabisa ni muhimu, na nadhani hiyo ni moja kati ya avenue ambayo naweza nikaitumia mimi kuishinikiza serikali kuleta mabadiliko makubwa ya sheria ya jeshi la polisi ili tuweze kutenganisha haya majukumu, watu waweze kupata haki zao za msingi. Ninayo nafasi na nitaitumia vema.